Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka 1442, katika darsa ya risala Usul THALAATHAH للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. لفكية قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة. Baada ya kuzungumzia tukio la Isra wal Mi'raj, akasema وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قوله رحمه الله: وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة لما اشتد أذى قريش وزاد شرهم بالصد عن سبيل الله ومضايقة المسلمين وتعذيبهم وتعذيب من ليس له جماعة تحميه من مستضعف المسلمين، أذن الله سبحانه وتعالى للمسلمين بالهجرة إلى الحبشة، الهجرة الأولى. Udhia wa Makuraish ulipokithiri na kuzidi na shari yao ikazidi katika kuwazuia watu wasifuate njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawatia dhiki Waislamu na kuadhibu yoyote katika wao ambaye hana watu, hana jamaa zake ambao watakuwa ni wenye kumuhami na kumtetea. Miongoni mwa watu madhaifu katika Uislamu walikuwa wakiwaadhibu. Hali ilipofikia hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ruhusa na idhni Waislamu wafanye hijra kwenda Habasha, Ethiopia. Na hii ni hijra ya kwanza. لأن فيها ملكا لا يظلم أحد عنده. Sababu Habasha kulikuwa na mfalme ambaye hakuna anayedhulumiwa kwake, mwadilifu. Wakana nasraniyan, alikuwa ni mnasara, si muislamu, Mkristo, lakini alikuwa mwadilifu. Walakinahu kana adilan. Hajara minhum nafarun kathirun, wakagura kikundi kikubwa cha masahaba wakaenda Habasha. فلما علمت قريش بهجرتهم إلى الحبشة أرسلوا في طلبهم مندوبين من دهات قريش. وقريش walipopata habari kuwa masahaba wamefanya hijra wakienda Habasha, wakatumana wawakilishi wawili wa Makuraish waende kwa mfalme Najashi kuzungumza naye. Na hawa watu ni katika duhatul Arab, ni watu werevu kabisa katika Waarabu. Mmoja wao Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, kabla ya kusilimu. Amr ibn al-As hajaingia katika jambo lolote isipokuwa yajua namna gani ya kujitoa maisha yake. Hajawahi kuingia katika hali yoyote ya maneno kuzungumza na mtu isipokuwa yeye ndio atashinda, atatoka pale salama salmini. Namna Allah alivyompa dhakaa Alikuwa dhaki jiddan, na huyo yahesabika ni katika duhatul arab, wale watu very intelligent, genius mwaita, sio hivyo. Sasa yeye aende kule akamkinaishe Najashi ili awarudishe wale waliofanya hijra kwenda Habasha. Wama'ahum alhadaya linajashi, na walikuwa wamebeba zawadi kubwa kwa Najashi ili kumlainisha. وقالوا إن هؤلاء فروا منا وهم أقاربنا نريد أن يرجعوا وإنهم أشرار لا يفسدون في بلدك إلى آخره. Kwambia Najashi, hawa ni jamaa zetu, wamekimbia kule kwetu, sisi tutaka uwaregeshe, ni watu wa shari hao, watu waovu, sije wakaribu nchi yako, warudishe kule kule. Watu waovu sana. Wa'atuhu alhadaya allati ma'ahum liyughruhu, wakampa na zawadi ili kumghuri akubali maneno yao. ولكنه رحمه الله تعالى استدعى المهاجرين وسمع منهم. Najashi rahimahullah, sema rahimahullah kwa sababu alisilimu, akawaita wale masahaba mbele yake, akusikiliza upande mmoja, akawaita mbele yake, kisha akaanza kuwauliza maswali kuhusu dini yao wanaoifuata, kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakamjibu, na maarufu katika tarehe kuwa katika yale mambo waliozungumza kina Amr ibn As ni kuwa hao wamzungumza vibaya nani? Isa alayhi salatu wassalam. Jaafar ibn Abi Talib akasoma suratu Maryam inayoeleza kisa cha Isa alayhi salatu wassalam kwa kifupi. Kuna watu watumie hiki kisa kuwa ni hoja ya kuimba. Na mimi mambo ya ajabu sana. Umuona Jaafar na masahaba walipokuja pale, kisha wakasema sasa mfalme wetu, wewe ndio mwadilifu, wewe ndio baba wa taifa hapa, wewe ndio kadha. Umeona hakufanya hivyo, wanasoma Qur'an. Sijui hoja iko wapi hapa ya kuimba. Jamaa sema masahaba wenyewe walikuwa na mbele ya Najashi, alikuwa kufanya nini? Kuimba. Ona bwana. Alafu wewe umesukumwa vipi mpaka ukaenda kuimba? Waimbaji maana wapenda tu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi. Ikiwa wewe unataka kufanya matamanio yako ndiyo Mungu wako, hakuna anayeweza kukuelekeza. Tayeb. Masahaba wakaja kujieleza mbele ya Najashi. Na hivi ndivyo tunavyoitakidi na hivi ndivyo tunavyoamini sisi. Wakaweka wazi itikadi yao. Hawakuficha kitu. Eti kwa kuwa nyinyi mwaitakidi kuwa Isa ni mtoto wa Mungu ama ni Mungu ama ni kadha. Sisi hatuitakidi hivyo. Sisi tuitakidi ni mtume katika mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na tuamini ni katika mitume wetu. Kwa hiyo wakajieleza, walipomaliza kujieleza Najashi wakhayyarahu, akawapa khiari, mtaka kurudi kwenu, ahlan wasahlan, mtaka kubakia hapa bakini, hakuna mtu atawagusa na chochote. Fakhtaru albaqa fi alhabash, wakachagua masahaba kubakia Habash. Faraja'a almanduban khaibain وبقي من بقي في الحبشة من المهاجرين. Wawakilishi wawili wa Makuraish wakarudi kwao wameambulia patupu. Masahaba wakabakia ndani ya nchi ya Habasha wamwabudu Allah bila ya kusumbuliwa, bila ya kuudhiwa na chochote. ثم لقي النبي صلى الله عليه وسلم نفرا من الأنصار في منى في موسم الحج. Mtume sallam akakutana na kikundi cha Ansar ndani ya Mina katika msimu wa haji. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على القبائل في موسم الحج. Mtume sallam alikuwa wakati wa haji akienda kwa makabila mbalimbali, mtanikubali mimi mnichukue.
Msimame na mimi ili nifikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu amri. Ilikuwa fadhila hii Allah amewekea nani? Amewekea Ansar. يذهب إلى منازل العرب في منى ويدعوهم إلى الله. نعم نرك. طيب جزاك الله خير، بارك الله فيك. ثم إن الله من على النجاشي فأسلم وحسن إسلامه. Kipande mekiruka. Allah subhanahu wa ta'ala akamneemesha Najashi, akampa neema ya Uislamu, alisilimu. فلما توفي صلى عليه الرسول صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه صلاة الغائب. Alipofariki Mtume sallam na masahaba wake wakamsalia Najashi salat al-ghaib Madina. Fakana fi hijratihim ilayhi khairun lahu aidan. Kwa ile hijra walifanya ikawa ni khairi pia kwa Najashi, sababu aliufahamu Uislamu na kufuata. Haithu hadahu Allah bisababihim fadakhala fil Islam. Allah alimuongoza kwa sababu ya hawa masahaba waliofanya hijra akaingia katika Uislamu. ثم لقي النبي صلى الله عليه وسلم نفرا من الأنصار في منى في موسم الحج. Mtume sallam akakutana kikundi cha Ansar Mina katika msimu wa haji. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على القبائل في موسم الحج، يذهب إلى منازل العرب في منى ويدعوهم إلى الله. Mtume sallam alikuwa akizunguka katika sehemu alizoshukia makabila mbalimbali ya Waarabu akiwalingania katika Uislamu wakati wa haji. Wasadafa an laqiya unasan min al-ansar, kasudufiana akakutana kikundi cha watu wa Madina Ansar. Fada'ahum ila Allah fa'arada alayhim ma 'indahu faqabilu min ar-rasul sallallahu alayhi wasallam da'watahu. Mtume sallam akazungumza na wao, akawaeleza kuhusu Uislamu, akawalingania, wakaukubali Uislamu. Wabayauhu ala alislam, kisha wakachukua bai'a, ahadi ya utiifu juu ya Uislamu kwa Mtume sallam. Waraja'u ila qaumihim min mawsim alhajj fada'awhum ila Allah azza wa jalla fawafa fi almawsim alladhi ba'dahu akthar min almawsim alawwal. Waliporudi kwao hawakukaa hivyo, wakaanza kulingania wenzao kule Madina katika Uislamu. Na Mtume sallam aliwatumia Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu ardhah, kijana mdogo, aende kufanya da'wa kule na kuwafundisha Uislamu. Mus'ab bin Umair, Mtume sallam hakufanya hijra isipokuwa kupitia na sababu ya da'wa yake. Hakuna nyumba ya Ansar isipokuwa Uislamu ulikuwa ushaingia kabla ya Mtume sallam kwenda hijra. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda akawa ametumilizwa kule kwenda kufundisha watu dini na kuwalingania katika Uislamu. Wakasilimu wengi sana katika watu wa Madina, bali Mtume sana hakufanya hijra isipokuwa kila nyumba kulikuwa na Uislamu. Mausim unaofuata wa haji wakaja watu wengi zaidi, wengine watamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo idadi ikazidi. جاء ناس من الأنصار وبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم بيعة العقبة الثانية، وكاجا وكشكوا بيعة يبيلي أي عند جمرة العقبة، jiwe ile العقبة wakachukua bai'a tena. بايعوه على الإسلام وعلى أن يناصروه إذا هاجر إليهم، wakachukua bai'a na ahadi juu ya Uislamu na kuwa akigura akienda kwao wako tayari kumlinda na kumtetea. Wa an yahmuhu mimma yahmuna minhu anfusahum wa auladahum, na kuwa watamhami na kumtetea kama wanavyojitetea nafsi zao na watoto wao. Na Ansar walikuwa ni watu wa vita, kwa sababu wameishi miaka yote wapigana baina al-Aus wal Khazraj, miaka mingi sana wapigana vita vita vita. Kwa hakuna mtu atawaambia Ansar kuhusu vita ambavyo hawajaviona. Yaani tuseme mtampiga vita Mtume sallam, kwa lipi kubwa ambalo mtakuja nalo nyinyi ambalo sisi hatujaliona? Sababu wao waishi katika vita.
Na hili walimwambia Mtume sallam, sisi tumeishi katika vita, hakuna mtu yeyote atutisha katika kuwa atakuja kupata wewe na jambo baya lolote, tuko tayari kusimama na wewe kukulinda. فعند ذلك أي بعد هذه البيعة المباركة أمر النبي صلى الله عليه وسلم من كان في مكة من المسلمين بالهجرة إلى المدينة. بعد هي بيعة مباركة Mtume sallam aliporudi Makka akawaamrisha wale waliosilimu kukimbilia kwenda wapi? Madina. وهاجر من هاجر إلى المدينة وبقي الرسول صلى الله عليه وسلم وبعض أصحابه. Wakafanya hijra wale waliofanya hijra kwenda Madina, akabakia Mtume sallam na baadhi ya masahaba wake. Thumma inna Allah adhina linabii sallallahu alaihi wasallam bilhijra, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina. فلما علمت قريش بهجرة الصحابة إلى المدينة وعلموا بالبيعة التي حصلت بينه وبين الأنصار خافوا أن يلحق رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصحابه في المدينة ويتكون له قوة وتكون لهم مناعة. ما قريش walipata habari kuhusu hijra ya masahaba wa Mtume sallam kwenda wapi? Madina. Na wakajua kuna bai'a Ansar walichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tamnusuru. Kwa hiyo wakaogopa Mtume sallam akienda kule watakuwa na nguvu na kutakuwa na kundi kule ambalo laweza kujitetea sasa. Kwa hiyo tuzuie usiende kule. ففي هذه الليلة التي أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج إلى الهجرة جاءوا وحاصروا البيت. Ule usiku ambao Mtume sana atafanya hijra walikuwa tayari washapanga, wakaja wakazunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa kirefu, Darun Nadwa walipokutana wakapanga. Abu Jahal ndio akatoa hii fikra, na Iblis alikuwa yuko pale ndani katika sura ya kibabu kutoka Najd. Ikawa mtu akitoa rai si nzuri, ambaye hiyo yako wachana na, kuna nyingine, yeye ajifanya mshauri. Mpaka Abu Jahal akatoa ushauri kwa kila kabila watoe kijana na nguvu ashike upanga wamuue kwa pamoja Mtume sallam, ile damu itatawanyika kwa makabila yote. Banu Hashim hawezi kupigana watu wote, itabidi wakubali kulipwa nini? Kulipwa fidia, tutawalipa, tutawachangia, tutawalipa, basi shamua. Iblis akamwambia ni'ma rai, unaitoa wapi wewe? Wewe ni jahil kweli, jahil, lakini fikra za upotofu upotofu unazo. Ndio fikra hii yako ndio bora kabisa kuliko zote. Kwa wakaamua Makureish kuwa watoe kijana katika kila kabila, wakazunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wamuue. ووقفوا عند الباب معهم أسلحتهم هم يريدون الفتك برسول الله صلى الله عليه وسلم. Kasimama na silaha zao kwa mlango wa Mtume sallam, wataka kumuua Mtume sallam. فأخبر الله نبيه صلى الله عليه وسلم، الله akamletea habari Mtume sallam, jamaa wamepanga wataka kukuua hao. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا أن ينام على فراشه حتى يراه المشركون ويظنون أنه النبي صلى الله عليه وسلم. Na hapa kuna funzo kubwa, ilikuwa Allah iwaweza kuangamiza wale, wallahi iweza kusema kun fayakun, aseme wafe pale pale wafe, na Abu Jahal akamfanya bubu. Yote hayo waweza Allah ala kulli shay'in qadir, lakini Allah ameweka sunan katika ulimwengu, ameziweka hizi njia ili awatahini watu wa kheri kutoka na watu wa shari. Kwa Mtume sallam akafuata asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, pamoja na kuwa iwaweza kumhifadhi mtume wake bila zile asbab, lakini kuna mafunzo makubwa sana hapa tupata. Msione nusra tu itakuja tu hivi hivi, la, in tansurullaha yansurkum. Kwa kuna asbab Allah subhanahu wa ta'ala aliziweka wakati alikuwa yuwaweza. Kwani nani atafanya chochote? Allah akisema wale vijana msimamo, kufeni nyote hapo, wafili mbali, ama ardhi walidimize, itawadidimiza. Lakini akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hao wamepanga watakuja kuwa, basi chunga.
Chukua tahadhari. Mtume salama akamwamrisha Ali bin Abi Talib alale katika tandiko lake, kwa sababu wao kila wakichungulia wamuona bado amelala, hajatoka. Fanama Ali radhiyallahu anhu ala firashi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fataghatta bighita'i ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib bila kuogopa akalala pale, akajifunika na tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waonaje ungelikuwa wewe wa leo, ambiwa halala basi hapa mimi takuniuza mimi ndo mpigwe mimi. Kuna watu shekhe, alafu mtu akwambia mimi natamani ningekuwa sahaba. Wewe waweza kuwa sahaba? Wewe wajua tolea nini masahaba? Nyamaza tu basi. Huyu afadhali atamani kuwa sahaba. Kuna wengine wa watusi na kuwakufurisha hasa masahaba, na namna walivyojitolea roho zao na mali zao kwa ajili ya dini ya Allah. Kiufupi, masahaba waliishi kwa ajili ya Uislamu. Sisi mwanzo tuishi kwa ajili ya matumbo yetu, kisha Uislamu utafuata. Bimaana Uislamu ukienda kinyume na maslahi yetu yoyote ya kidunia, basi mwanzo utakaa pembeni Uislamu. Maslaha ndio yatasukuma mbele ya kidunia, ya matumbo yetu tusunza mbele. Lakini ama kusema kuwa waishi kwa ajili ya Uislamu na kunusuru Uislamu, watu wachache sana, wachache sana. Yani bimaana masahaba walikuwa wakikaa wazungumza namna gani kuunusuru Uislamu, namna gani kuusongeza mbele Uislamu. Na kuna watu wakikaa kazi yao waona wale jifanya kweli, wale fanya watu wa da'wa wale, alafu huyu muona kwenye maandamano biruh bidam, biruh bidam, wewe biruh bidam. Unajua maana ruhu dam? Yani mtu si mkweli kabisa, wajua wazi huu mrongo. Wallahu almusta'an. Almuhim, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akalala, kajifunika kalala pale pale, kila jamaa akichungulia bado yuko. Fasara almushrikuna yantadhiruna khurujahu ala annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakawa msubiri atoke kijua huyu ndio mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min bainihim wa hum la yash'urun, Mtume sallam akapita baina yao hawahisi kabisa kuwa yotupita. Na hapa kuna hikaya kuwa alikuwa akisoma ja'alna min baini aydihim saddan, haikuthubutu hiyo. Usiangalie risala alafu kaita nini ndio sera. Kitu some angalia risala hapa alafu tena mleta ushindani kweli. Juzi watu waambiwa maandamano hakuna katika dini. Sasa kile alichokifanya Umar na Hamza aliposhikana mkono, naambia wewe angalia risala ndio shida yako. Wewe angalia risala, umeangalia risala ukaona hii ndio tarehe ile. Nenda kasome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uangalie haya mambo yanatokea yako wapi. Kwa hiyo ni dalili ya maandamano watu wa batil bwana. Na huyo huyo pengine hajui kuswali, akusema lakini Mtume sallallahu anasema swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sasa isome swala. Haisome. Lakini jambo lake la batil atalitafutia hata kama ni hadithi mawdhu', ili mradi alipitishe. Alhasil, Mtume sallama alitoka baina yao bila ya wao kujua. A'ma Allahu basairahum anhum, Allah subhanahu wa ta'ala aliyapofusha macho yao wasimuone Mtume sallam. Wa akhadha turaban wa dharrahu ala ru'usihim wa kharaja min bainihim. Mtume sallam achukua mchanga au mwagia kwenye vichwa vyao, tena na mchanga au mwagia huku yotoka kenda zake. Wa dhahaba ila Abi Bakr radhiyallahu anhu, kimbilia kwa sahaba kipenzi chake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa kharaja fadhahaba ila ghari Thawr, wakatoka wakaenda mpaka pango la Thawr. Fakhtafaya fihi thalathata ayyam, kujificha mle ndani siku tatu. Wa Quraish tatlubu min an-nas al-uthur alayhi bi ayi wasila, ma Quraish waambia watu mtafuteni kwa kila njia, lazima mumlete, hayyan au mayitan, awe yuko hai ama maiti, mleteni hapa. فلما يئسوا من العثور عليه بعد البحث والتنقيب Baada ya kukata tamaa, baada ya kutafuta sana wakakata tamaa kuwa hawampati. Aghrau bil jawaizi man yati bihi sallallahu alaihi wasallam hayyan au mayitan, wakaanza kughuri watu na zawadi, utapata ngamia 100 tena wazuri ukimleta hapa Mtume Muhammad sallam, awe hai awe maiti, lete hapa. Falamma aisu, pia hiyo wakakata tamaa, hakuna mtu aweza kumpata. Kharaja Rasulullah sallama wa sahibuhu min alghar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye na sahaba wake Abu Bakr Siddiq kutoka pangoni. Warakibu arrawahila wa dhahabu ila almadina, kapanda vipando vyao hao wakaelekea zao Madina. Hivi ndivyo hijra kwa kifupi ilivyofanyika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaeleza al-musannif maana ya hijra, akasema wal hijratu al-intiqalu min baladi ash-shirki ila baladi al-islam, na hiyo insha Allah taala tutakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.